Wa Tanzania, sauti hazitoshi. Leo siku ya furaha, tunapokea mwali wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shirika letu la ndege oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Wana Dar es Salaam oye! Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Uchukuzi, Comrade Paul Christian Makonda, Katibu Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Chama cha Mapinduzi ngazi ya Taifa, Mheshimiwa Albert John Chalamila, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na ndio mwenyeji wetu leo, Mheshimiwa Anthony Mtaka, mkuu wa mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge wa Ilala, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Abasi Mtemvu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, kwa pamoja na Comrade Ngalawa, mtendaji wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Comrade Gaddafi Simba, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, Profesa Godius Kahyarara, katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi, pamoja na makatibu wakuu wote mlioko hapa, ndugu Moluli Majura Mahendeka, katibu mkuu kutoka Ikulu, Dr. Posi, naibu katibu mkuu Wizara ya Uchukuzi, Bwana Makame Machano Haji, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Michael Anton Beto, balozi wa Marekani nchini Tanzania, kwa pamoja na mabalozi wote mlioko hapa, wawakilishi na wenyeviti wa kamati za kudumu za Bunge, waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam, Profesa wetu Neema Mori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika letu la ndege, Profesa Idrisa Mshoro, mwenyekiti wa bodi wakala za ndege, Mhandisi Ladislaus Matindi, mkurugenzi mkuu ATC, Captain Budodi Budodi, mtendaji mkuu wakala za ndege za serikali, wakuu wawakilishi wa mashirika mbalimbali, wafanyakazi wa Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Uchukuzi na taasisi zake, wafanyakazi wetu wa shirika la ndege, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa madhehebu ya dini, wazee maarufu wa jiji la Dar es Salaam kiongozwa na mzee wetu Mtulia, vijana wa hamasa wa jiji la Dar es Salaam, wasanii wetu ambao mmeburudisha leo, Toti Band, Jomba Mpoto, Misso Misondo pamoja na Kibati kutoka Zanzibar, wanahabari, mabibi na mabwana, ni wasalimu tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wa Tanzania, na mimi nataka kuungana na viongozi wetu wa dini kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu leo. Kwanza ametupa afya, lakini pia ametujalia neema ambazo tunaziona hapa kwa kupokea ndege muhimu mpya aina ya Boeing 737-9 Max. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana Profesa Makame Nyaraya Mbarawa, waziri wetu wa Wizara ya Uchukuzi, kwa kuendelea kusimamia vyema sekta ya uchukuzi hapa nchini, lakini pia kwa kusimamia vyema mchakato mzima wa ununuzi wa ndege kwa shirika letu. Ninatambua kuwa mafanikio haya tunayoyashuhudia leo yametokana na ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi iliyoanza kutumika mwaka 2020 na itaishia 2025, pamoja na ushirikiano mzuri uliopo baina ya viongozi na watendaji ndani ya wizara pamoja na shirika letu. Niendelee kumpongeza sana Profesa Neema Mori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, pamoja na wajumbe wote wa bodi ya wakurugenzi na bodi ya shirika la ndege kwa maoni yenu mazuri na ushauri mnaotoa ambao kimsingi umekuwa ni chachu ya maboresho makubwa ya shirika letu la ndege Tanzania. Niendelee kumpongeza mtendaji wetu mkuu wa shirika la ndege Tanzania, Mhandisi Ladislaus Matindi, pamoja na management na watumishi wote wa shirika la ndege Kwa kusimamia vyema utekelezaji wa dira na maono ya shirika letu. Ninapowapongeza shirika la ndege, siwezi kuwaacha kuwapongeza viongozi wa shirika ambao leo mmetuletea ndege yetu bora kabisa, kubwa, ya kisasa na imeshawasili hapa jijini Dar es Salaam ikiwa salama. Na niendelee kuwapongeza sana marubani wetu, tena hawa tuwapigie makofi, ndio wameweza kuiongoza ndege yetu kutoka ughaibuni hadi hapa nyumbani Tanzania. Hongera sana marubani wetu, mmefika salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, naamini nyie ndio wataalamu wetu. Ndugu viongozi na wageni waalikwa wa Tanzania popote mlipo mnaofuatilia tukio hili kwa njia ya vyombo vya habari, tunafahamu kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye alipaswa kuwa mgeni rasmi katika mapokezi ya ndege hii mpya aina ya Boeing 737-9 Max, lakini kutokana na majukumu mengi ya kitaifa alionayo imempendeza kuniagiza kuja kumwakilisha. Lakini mimi nitumie nafasi hii pia kumtakia kila laheri rais wetu pamoja na afya njema ili aweze kufanikisha majukumu yake makubwa ya maendeleo kwa taifa letu. Tumpigie makofi rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya. Ndugu viongozi na wananchi mlioko hapa, pamoja na kumtakia heri, nataka niwaambie tukio hili linafuatiliwa na nchi nzima na viongozi wetu wako kwenye vyombo vya taarifa ili kuona mapokezi ya ndege hii. Pamoja na kwamba wanashuhudia kupitia vyombo vya habari, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amenituma kuleta salamu kwenu, pokeeni salamu zenu. Lakini vile vile Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais, naye anawapongeza kwa kujitoa kwenu kwa wingi kuja kupokea ndege yetu, naye anawasalimia vile vile. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sekta yetu hii ya uchukuzi hapa nchini ni muhimu sana kwa maendeleo ya taifa letu. Umuhimu huo unatokana na mchango mkubwa wa sekta hiyo katika kuharakisha ukuaji wa uchumi wetu. Na ulimwenguni kote, kasi ya ukuaji wa uchumi imekuwa ikichochewa sana na uwepo wa mfumo wa uhakika wa uchukuzi. Kwa maneno mengine, huduma za uhakika za usafiri na usafirishaji ndio zimekuwa msingi wa kuimarisha uwekezaji, kulinda mitaji, lakini kuimarisha mawasiliano baina ya wafanyabiashara na watoa huduma nyingine. Vile vile kutengeneza ajira, kupunguza umaskini na kuongeza pato la mtu mmoja mmoja na pato la taifa zima kwa ujumla. Kwa upande mwingine, sekta ya uchukuzi ni muhimu sana katika kuongeza uwezo wa taifa letu kujitegemea kiuchumi. Serikali ya awamu ya sita, kwa kutambua umuhimu wa sekta ya uchukuzi kwa ukuaji wa uchumi, imeendeleza yale yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano kwa kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha sekta hii ili iendelee kuwa injini ya uchumi wa taifa letu. Na hatua hizi zinaridhisha kupitia maboresho yanayofanywa ya mifumo, sheria, sera na uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali yetu kupitia sekta ndogo ya usafiri wa anga, usafiri wa maziwa wa bahari, usafiri wa reli pamoja na usafiri wa barabara. Ndugu wananchi wote, mnajua kuwa usafiri wa anga ni nyenzo muhimu sana katika kuchochea uzalishaji na kutumia vyema fursa za rasilimali zilizopo hapa nchini. Nchi yetu ni kubwa sana na kutokana na mtawanyiko wa kijiografia inahitaji sana kuimarisha usafirishaji kwa njia ya barabara, bahari, maziwa, lakini pia anga ili iweze kufikiwa kwa urahisi. Ndugu wananchi, vile vile usafiri wa anga ni moja ya chanzo kikubwa cha upatikanaji wa fedha za kigeni hapa nchini kutokana na safari za abiria pamoja na usafirishaji wa mizigo. Kwa upande mwingine, usafiri wa anga umekuwa chachu ya kuongeza mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo pamoja na biashara. Uwepo wa usafiri wa ndege hapa nchini kwetu umeongeza tija kubwa kwa wakulima hususani wa mazao ya mboga mboga na matunda, wafugaji na wafanyabiashara wengine wa Tanzania. Hivyo ongezeko la ndege na huduma za usafiri itaendelea kusaidia na kuongeza fursa za kibiashara. Ukweli huo umeifanya shirika letu la ndege Tanzania kupata ndege za kutosha za abiria na mizigo ili taifa letu lipate manufaa makubwa ya kukuza biashara kati ya Tanzania na mataifa mengine. Vile vile upatikanaji wa fedha za kigeni, na tunategemea pia kuongeza ajira, kuongeza idadi ya watalii wanaokuja nchini pamoja na kuunganisha mikoa yetu hapa ndani ya nchi. Ndugu wananchi, tukiwa tumekutana hapa leo kwa tukio hili muhimu la kuipokea ndege hii, niwakumbushe kuwa katika kipindi cha miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani, serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa ya kuimarisha sekta mbalimbali ikiwemo ya uchukuzi, lakini pia na kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Katika kipindi hiki nchi yetu imeshuhudia mageuzi makubwa sana katika swala la usafirishaji. Moja ya jambo la kujivunia ni mapokezi ya ndege yetu mpya leo aina Boeing 737-9 Max iliyofika muda mfupi hapa. Ndugu wananchi, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameongeza uwezo wa shirika letu la Tanzania kwa kununua ndege nyingine 7 A220-300, nyingine aina ya Boeing 737 Max 9, ndege moja ya mizigo aina ya Boeing 767-300F na ndege moja aina ya -8Q400. Ndege ya sita ni hii aina ya Boeing 737-9 Max inayopokelewa leo tarehe 26 mwezi Machi 2024, na ndege ya saba aina ya Boeing 787-8 Dreamliner inatarajiwa kuwasili hivi karibuni. Mafanikio haya, ndugu wananchi, shirika letu la ndege limeongeza ufanisi wa kuimarisha mtandao wa huduma za ndege hapa nchini, lakini pia na nje ya nchi. Kutokana na maboresho hayo, shirika limepata ufanisi katika uendeshaji wa kuweza kumudu gharama mbalimbali za uendeshaji ikiwemo mishahara ya watumishi wake, kupatikana kwa mafuta kwa ukaribu, lakini na matengenezo mbalimbali ya ndege zenyewe. Hatuna budi sote kumpongeza sana rais wetu kwa jitihada zake ambazo tayari matunda yake yameanza kuonekana. Sote tumemsikia Mhandisi Ladislaus Matindi, mkurugenzi wa shirika letu la ndege, kuwa uwepo wa ndege hizi umechangia ongezeko la mapato ya shirika hilo kwa zaidi ya asilimia 117. Ndugu wananchi, wakati serikali inaendelea kununua ndege, tunaendelea pia na uimarishaji wa ujenzi wa viwanja vya ndege. Tumejenga kiwanja cha ndege cha kimataifa pale Msalato Dodoma, kitaunganisha safari za ndani ya nchi lakini pia na mikoa ya pembezoni, vile vile kwenye maeneo kuunganisha na mataifa ya nje kikanda na kimataifa, hatua ambayo itachochea sana biashara na mwingiliano ndani na nje ya nchi. Gharama za ujenzi wa kiwanja kile ni bilioni 360 na kufikia leo hii ujenzi umeshafikia asilimia 54.01 na majengo yameshafikia asilimia 19.85 na ujenzi unatarajiwa kukamilika Novemba mwaka 2025. Tukiwa tunakamilisha uwanja huo, lakini tunaendelea kuimarisha kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere ambacho ni hiki hapa jijini Dar es Salaam. Katika hatua nyingine, serikali imekusudia kufanya kiwanja cha ndege cha kimataifa Julius Kambarage Nyerere kuwa ni kitovu cha usafiri wa anga kwenye ukanda huu wa Afrika Mashariki. Ili kufikia malengo hayo, serikali imeazimia kufanya ukarabati mkubwa wa kiwanja namba 2 cha kimataifa cha Julius Nyerere. Ukarabati huu ukikamilika, kiwanja hiki kitakuwa mahususi kwa shirika la ndege hapa Tanzania, kama ilivyo kawaida katika mataifa mengine kwa shirika la taifa kuwa na kiwanja chake maalum. Kwa hiyo terminal ile ya pili ndio itakuwa maalum kwa ajili ya shirika la ndege la Tanzania. Uwepo wa kiwanja hiki maalum cha shirika utasaidia kuongeza miruko na safari nyingi za kuunganisha kwenda na katika masoko mbalimbali. Taasisi zote zinazotoa huduma katika kiwanja cha ndege cha kimataifa ziimarishe na kuboresha huduma kwa ndege ili kuvutia wateja zaidi na kukifanya kuwa kiwanja hiki kutoa huduma bora katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na kusini mwa Afrika. Leo hii tukiwa tunaazimia kuboresha kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere, Tunaendelea na ujenzi wa viwanja vya mikoani. Serikali imeendelea kufanya maboresho ya viwanja vya ndege vya Mtwara, Mwanza, Iringa, Songea, Tabora, Kigoma, Mpangazwa, ujenzi wa kiwanja cha Rukwa, Lindi na Tanga vitaanza siku za karibuni. Ndugu wananchi, uboreshaji wa viwanja hivi utawezesha sasa shirika letu kuongeza wigo wa miruko na kuwafikia wananchi kwenye mikoa na kuwawezesha kuwasafirisha wao na mazao yao na kuendelea kufanya biashara. Tunapoendelea kuimarisha viwanja vya ndege, serikali yetu imeongeza uwezo wa kuwa na wataalamu wa kutosha katika sekta ya usafiri wa anga. Imeendelea kuwekeza kuzalisha marubani wa kutosha na wataalamu wengine kama wahandisi kupitia Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Jitihada hizi zinatekelezwa sambamba na kuimarisha chuo kwa kununua vifaa vya kisasa vya kufundishia ili kuhakikisha kuwa tunazalisha wataalamu wengi zaidi hapa hapa ndani. Ndugu wananchi, kutokana na umuhimu wa sekta anga na ili shirika letu la ndege liweze kumudu ushindani wa kimataifa, serikali imeendelea kufanya uwekezaji mkubwa ikiwemo kutenga fedha za ununuzi wa ndege ili kukabiliana na changamoto za uchache wa ndege, huku tukiongeza safari za ndege. Na hivi karibuni tunaanza safari ya ndege ya Dubai, lakini pia tunakwenda Afrika Kusini. Jambo hili ni lazima tujipongeze Watanzania wote. Ndugu wananchi, tunapozungumzia sekta ya usafirishaji wa anga katika kipindi cha miaka hii mitatu kwenye eneo la uchukuzi, hatuwezi kuacha kuwaambia mafanikio tuliyofikia kwenye ujenzi wa reli ya kisasa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuendeleza ujenzi wa reli ya kisasa kwa ajili ya usafirishaji kwa njia ya reli. Ujenzi wa reli ya kisasa hivi sasa tayari umefikia kilomita 2102. Ni jambo la kujivunia kutokana na mafanikio na mapinduzi yaliyopatikana na sekta ya reli, kwani hadi sasa safari mbili za majaribio tayari zimeshafanyika kwa kutumia reli yetu mpya ya kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Ndugu wananchi, haya mapinduzi tunayoyaona katika reli yanajenga mnyororo wa ufanisi kati ya usafiri wa anga, barabara na reli. Ndugu wa Tanzania, tunapozungumzia kuboresha huduma za uchukuzi, vile vile tunaboresha usafiri wa bahari na maziwa makuu. Mheshimiwa Rais ameendelea kuhakikisha miradi mikubwa ya ujenzi wa meli inaendelea kutekelezwa, ikiwemo mradi wa ujenzi wa meli mpya kubwa ya MV Mwanza hapa kazi tu iliyoko Ziwa Victoria na sasa imefikia asilimia 94. Mradi mwingine wa ukarabati wa meli ya kubeba shehena za mafuta katika ziwa la Tanganyika inayoitwa MT Sangara sasa umefikia asilimia 92 kwa utekelezaji wake. Na katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita na katika kipindi cha miaka hii mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mikataba miradi mipya 6 yenye thamani ya shilingi bilioni 674.3 imekwisha sainiwa na inahusu ujenzi wa kiwanda cha kujenga meli katika ziwa Victoria, ujenzi wa meli kubwa ya kubeba mizigo tani 3500 na meli nyingine yenye uwezo wa kubeba tani 3000 na mizigo ambayo inajengwa kule ziwa Victoria. Pamoja na ziwa Nyasa tayari tunazo meli mbili ambazo zinatoa huduma kwenye maeneo ya Tungi, Mbamba Bay na nchi ya jirani ya Malawi. Ndugu wananchi, kwenye maboresho ya bandari hatuko nyuma. Serikali imefanya maboresho makubwa ambayo yameongeza ufanisi wa kutoa huduma katika bandari zetu za Dar es Salaam, Mtwara, Tanga, vile vile kwenye maziwa makuu, Ziwa Victoria, Tanganyika na Nyasa. Maboresho haya yamechangia ongezeko la shehena makasha ambayo yanahudumia kwa asilimia 67.3 kutoka makasha 700,000 kwa asilimia 27 kutoka makasha 735,442 mwaka 21 hadi sasa makasha 936,286. Usafirishaji wa mizigo bandarini umeongezeka tani zaidi ya milioni 17.67 na sasa tunakwenda tani 24.89. Binafsi nataka niwahakikishie Watanzania kwamba serikali imeendelea kushirikisha sekta binafsi ili kuleta ufanisi zaidi na kuzifanya bandari zetu ziweze kuleta matokeo mazuri.
Malengo yetu, bandari ya Dar es Salaam iwe ni kitovu cha biashara kwa nchi zote zinazozunguka Tanzania. Naeleza haya machache kati ya mafanikio mengi ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwenye sekta ya uchukuzi. Mheshimiwa Makonda, mjumbe katibu wa uenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi, kwa pamoja na Mheshimiwa Mtemvu, Mheshimiwa Mneki, Comrade Gaddafi Simba na Comrade Galawa na viongozi wote wa CCM, nataka kuhakikishia kuwa majukumu mliotupa serikali ya kuhakikisha tunatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi tunaendelea nayo na tuna uhakika wa kufikia mahali pazuri kabisa mwaka 2025 na kuueleza umma wa Tanzania nini serikali ya awamu ya sita imefanya chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Philip Mpango oye! Na nyie wenyewe wa Tanzania oye! Nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, utekelezaji ufanyike. La kwanza kwa wizara yenyewe ya uchukuzi, simamieni ipasavyo shirika la ndege Tanzania ili kuhakikisha kwa uwekezaji huu mkubwa ipasavyo shirika la ndege Tanzania ili kuhakikisha kwa uwekezaji huu mkubwa uliofanywa na unaoendelea kuboreshwa unaleta matokeo chanya na kuwa kichocheo cha ukuaji wa sekta nyingine mtambuka na uchumi kwa ujumla wake. Lakini la pili, watumishi wetu wa shirika la ndege Tanzania, ongezeni uzalendo na kila mmoja athamini kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu kwa kuwafichua wale wote wenye nia ovu ya kuhujumu uwekezaji huu pamoja na kudhibiti upotevu wa mapato kupitia tiketi na mizigo kwenye maeneo yetu ya kufanyia mauzo. Tatu, viongozi na watendaji wa shirika la ndege, hakikisheni ndege zetu zinaendeshwa kwa tija kwa kufanya utafiti wa kutosha wa masoko kabla kuzipeleka ndege zetu. Lakini mbili, punguzeni kukatika katika kwa ruti za safari za ndege nchini ili kuleta matumaini makubwa kwa watumiaji wetu. Nne, viongozi na watendaji wa shirika la ndege, hakikisheni mikoa yote ya Tanzania inaunganishwa na safari za ndege, lakini muendelee pia kutafuta fursa za safari za kimataifa ili kuongeza fedha za kigeni. Agizo langu la tano kwa Wizara ya Uchukuzi tena, hebu muandae mpango wa kuongeza wataalamu wazalendo. Mbali ya kuwa sasa tunawapeleka chuo cha usafirishaji, endeleeni kubuni kupata vyuo vingine ndani ya nchi kwa ajili ya fani zinazohusika na ndege ili kupata matokeo mazuri ya usimamizi wa shirika letu. Sita, mamlaka ya usafiri wa anga iongeze udhibiti wa usalama wa ndege kwa kuhakikisha kuwa wahudumu na wahandisi wawe na sifa za kuhudumu ndege za kimataifa. Na mwisho la saba, taasisi na wadau wote katika viwanja vyetu, hakikisheni mnashiriki kamilifu na kuwa sehemu ya mkakati wa kuimarisha huduma hii ya ndege usafirishaji ili kujenga kitovu cha safari za shirika la ndege hapa Tanzania na mashirika yote ya ndege yaliyosajiliwa Tanzania, sambamba na kukifanya kiwanja cha ndege cha kimataifa hiki cha hapa Dar es Salaam kushindana na viwanja vingine katika kuvutia abiria wengi, mashirika makubwa ya ndege mengi ya kimataifa yanakuja hapa kwetu Tanzania. Mwisho kabisa, serikali itaendelea kuimarisha ofisi ya msajili wa hazina ili iendeleze kusimamia bodi na taasisi zake za kibiashara za serikali na kuhakikisha kwamba zinasimamia management kufikia malengo tunayotarajia kuyaona. Nimalizie kwa kuwapongeza sana viongozi na watumishi wote wa Wizara ya Uchukuzi, bodi ya wakurugenzi wa shirika la ndege, management ya watumishi wote wa ndege, lakini pia siwezi kuwasahau marubani na mafundi wote wa ndege zetu kwa kuifanya kazi hii ya usimamizi wa shirika hili kuwa la kusimamia maono ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa na mafanikio makubwa. Baada ya kusema haya, sasa niko tayari kuzindua rasmi ndege yetu hii mpya aina Boeing 737-9 Max kama ambavyo imeombwa na Mheshimiwa Waziri. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana, makofi mengi sana kwa.